يقول الله تبارك وتعالى: قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط. ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل. سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب. Naam, tumeeleza jana habari ya Nabii Shuaib alayhi salam pamoja na watu wake. Walimwambia Nabii Shuaib watu wake, qalu ya Shuaibu, wakasema ewe Shuaib, ma nafqahu kathiran mimma taqul, hatuelewi mengi katika unayoyasema. Wa inna lanaraka fina dhaifa, na sisi tunakuona kwetu kwamba wewe ni dhaifu, sisi tunakuona ni dhaifu kwetu. Walaula rahtuka, lau ingekuwa sio kundi lako ambalo liko na wewe katika walomwamini, la rajamnak, tungekupiga mawe. Wama anta alaina biaziz, wala wewe hujawa wala hukuwa ni mtu mwenye kuheshimiwa kwetu sisi, hatukutambui. Waliposema maneno haya, bado Nabii Shuaib anaendelea kuzungumza na watu wake kwa upole, akiwaambia qala ya qaumi, alisema enyi watu wangu, arahti a'azzu alaikum min Allah, je, kundi langu ndiyo lenye nguvu zaidi kwenu nyinyi kuliko Mola Subhanahu wa Ta'ala? Wattakhadtumuhu waraakum dhihriyan, na mukamweka Mola Subhanahu wa Ta'ala nyuma ya maungo yenu. Yani nyinyi munasema kwamba lau ingekuwa si watu wangu mungenipiga mawe. Hivi nyinyi munawafanya watu wangu ndio wenye nguvu ya kunizuia mimi kuliko Mola ambaye mumemwacha nyuma ya mgongo wenu? Yani anawashangaa nyinyi, hamuamini kama Mola ndiye anayenihifadhi musinifikie na kunipiga mawe, wala hamuna habari kamwe na Mola nyinyi. Ndio munasema kwamba lau ingekuwa si watu wangu mungenipiga mawe. Hivi munawafanya watu wangu ndio wenye nguvu zaidi kwenu kuliko Mola muliyemweka nyuma ya mgongo wenu ambaye hamumtambui. Inna rabbi bima ta'maluna muhit, hakika Mola wangu amezunguka na kuyaelewa na kuyafahamu yote hayo mnayoyafanya. Hakika Mola wangu ni mjuzi na amezunguka kwa ilmu, bima ta'malun, kwa yale mnayoyafanya. Hakika Mola wangu kwa yale mnayoyafanya ni mtambuzi na ameyazunguka kwa elimu yake. Wa ya qaumi i'malu ala makanatikum inni amil, akawaambia watu wake, enyi watu wangu, fanyeni kulingana na njia zenu na namna zenu mnavyotaka. Inni amil, na mimi nafanya namna yangu niliyofahamishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Saufa ta'lamuna, mutakuja kujua, man yatihi adhabun yukhzihi, yule ambaye atajiliwa na adhabu yenye kumfedhehesha. Waman huwa kadhib, Na yule ambaye ni muongo. Wartaqibu inni ma'akum raqib, subirini na mimi niko pamoja na nyinyi nikisubiri. Tayib. Kiona Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza maneno haya na namna hii, uelewe kwamba ashafika mwisho wa kuwaedhea na mazungumzo yake ya kuwalingania, ashafika mwisho, ashahisi kwamba hapa mimi basi nimetekeleza maamrisho ya Mola na amri ya Mola ya kufikisha ujumbe kwao. Hapa palipobakia ni maagano sasa, mimi na wao, kila mmoja angalie lake. Itafika wakati unamnasihi mtu na unamwedhea na unamuonyesha usawa, lakini yeye amekuwa mkakamavu na amebaki katika msimamo wake na shughuli yake. Unajaribu kumfuata kwa kila njia mzuri, kwa kila uslub ya kuonyesha kwamba wewe unamjali, lakini itafika mwisho utakuja kumwambia, bwana, hapa palipofikia sasa ni wewe uangalie shughuli zako na mimi niangalie shughuli zangu. Nimejitahidi sana uweze kufanikiwa na uweze kunielewa, lakini hukuweza kunielewa. Kwa hiyo hakuna vita. Aliwaambia, nyinyi fuateni njia zenu mulizokuwa nazo za shirki na ujeuri na batil. Inni amil, na mimi nitatenda na nitafanya kulingana na mfumo wangu niliopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila mmoja asimuingilie mwenzake, mimi basi. Lakini maneno haya hakuambia kwa sababu waendelee kufanya machafu basi yeye hajali tena. La, anawapa maneno haya kama onyo la mwisho, ni mazungumzo ya mwisho kama onyo, lakini kwa njia mzuri vile vile, lakini huku akiwakumbusha akiwaambia, saufa ta'lamuna man yatihi adhabun yukhzihi wa man huwa kadhib, mutakuja kujua nyinyi ni nani yule ambaye atakuja kupatikana na adhabu yenye kumfedhehesha na yule ambaye ni muongo. Basi kwa ajili hiyo, wartaqibu, subirini, inni ma'akum raqib, na mimi niko pamoja na nyinyi nikisubiri. Sasa ni kama mashindano, ni kama maagano ya mwisho. Nyinyi mnadai kwamba mimi nimekuja kuwaharibia nidhamu yenu, wakati mimi nimekuja kuambia maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na mukanitolea maneno kila sampuli. Waliwahi kumwambia huyu, mtoeni, tutakutoa mjini. Maanake mara nyingi unatishiwa kwa kutolewa mji, tutakutoa mjini. Mara waliwahi kumwambia kama wewe ni mkweli, basi tuteremshie kutoka mbinguni mapande mapande ya mbingu ikiteremka, tuone kwamba wewe ni kweli una miujiza. Kisafan minas sama au kisfan minas sama. Walimwambia Nabii Shuaib alayhi salam katika suratu Shuara, ukitizama, wakimwambia watu wa Shuaib baada yeye kuambia inni lakum rasulu idh qala lahum Shuaibun ala tattaqun. Hawa ni wale ashabul aikati almursalin, kadhaba ashabul aikati almursalin idh qala lahum Shuaibun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wama as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Kama kule nyuma Nabii Hud alipoambia watu wake, Nabii Saleh alipoambia watu wake, mitume wanapokuja wanawawekea watu wazi kwamba sisi hatutaki malipo kutoka kwenu. Sisi tumetumwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwafundisha na kuwaletea risala, ili watu wasiwe na mawazo kwamba hawa wanataka kufaidika kifedha. Na mara nyingi watu wanakuwa ni wazito, hata ukiwafundisha vipi au ukawaletea mazuri gani, kukitajika mambo ya kusaidiana katika kulipwa, kila mmoja anashika njia yake anaenda zake. Wanadamu ni wazito sana kuona kitu kinapungua kwao, na wanakuwa na hamu sana ya kuongezekewa katika mali yao. Khuliqa halua, Idha massahu alkhairu, idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Akipatikana na shida kidogo, jazua, ni mtu wa kubabaika sana, utamwona anavyobabaika akipatikana na jambo kidogo. Wa idha massahu alkhairu manua, akija kupata kheri, na ulama wanasema kheri ni mali, akipata kheri manua, ni mkatazaji na mzuiaji. Utadhani jana hakuwa na shida, akatambua matatizo ya wenye shida na uzito wa watu wenye shida. Leo akipata kheri anasahau kama yeye jana alikuwa katika hali mbaya, akipata taabu anawasahau wenzake. Manua. Wanadamu ameumbwa akiwa na pupa sana, akipata shari anababaika sana, na akipata kheri anakuwa ni mtu wa kuzuia kheri, hataki, yani hataki kutoa kheri aina yoyote, anataka yeye aongezekewe tu, lakini kupungukiwa kwake inakuwa shida. Na ukiona kwamba wewe kila unapopata kidogo unakuwa na hamu na tamaa ya kupata zaidi kwa kusahau kuwasaidia wenzako, basi ujue Mola amekunyima baraka katika mali yako. Na dalili ya baraka ni pale utakapoanza kufungukiwa kidogo na wewe ukaanza kuwafungulia wengine. Unapofungua wengine ama kuwafungulia wengine, ndio khairi na dalili ya kwamba Mola amekubarikia mali yako. Na utaona kila unapofungua kuwafungulia watu, na Mwenyezi Mungu anakufungulia wewe zaidi. Anfiq unfiq alaik. Mwanadamu anaambiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, toa na mimi nikupe. Lakini mwanadamu hatambui kama asipotoa hapewi. Kwa hivyo haya si mazungumzo yetu ya kuambiana labda tunajaribu kuwabembeleza watu watoe, ni mazungumzo ya kidini na Mola anavyotuambia. Na tumeambiwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila asubuhi Mwenyezi Mungu ana malaika wawili wanateremka wakimwombea mwanadamu, wakimwambia, kila asubuhi kuna malaika wanateremka wakisema kumwambia mja, wakimwombea Mola. Yule anayetoa anamwambia Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa'ti mumsikan talafa. Hawa malaika kazi yao ni kuomba dua hiyo, ewe Mola, mpe badali yule mtoaji. Kila anayetoa mpe badali, badal, na kila anayezuia mpotezee yale alionayo pia. Mambo hatari sana. Hii ni dua ya malaika iliyokuja katika hadith sahihi. Na vile vile katika hadith qudsi tunaambiwa Mwenyezi Mungu anamwambia mja wake, toa na mimi nitakupa. Kinyume usipotoa Mwenyezi Mungu hakupi. Basi ukitoa unapewa badal, ukizuia hupewi. Sio hupewi tu, bali unapotezewa na kile ulichonacho pia, kwa sababu ushaambiwa wewe mwenye malaika wanaomba, ya Rabbi, yule anayezuia mpotezee. Kwa hivyo tujitahidi sana katika kuwa wakarimu na watu ambao ni watoaji. Tayib, akawaambia wa auful kaila wala takunu minal muhsinin, na mutekeleze kilo katika kupima vipimo, wala musiwe katika wenye kuhasarika, wenye kuhasarisha watu. Wazinu bilqistasi almustaqim, na mupime kwa mizani ambayo iko sawasawa ya uadilifu. Wala tabkhasu nnasa ashyaahum, wala musiwapokonye na kuwakhini watu vitu vyao. Wala ta'thau fil ardi mufsidin, wala musieneze ufisadi katika ardhi. Mwisho wakaja wakamwambia, qalu innama anta minal musahharin, wewe ni katika watu waliorogwa. Nasaha yote hiyo alichokipata ni gani? Wewe ni katika watu waliorogwa. Anamwambia Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innama anta minal musahharin, wewe ni katika watu waliorogwa. Na mtu akiwa katika hali mzuri ya kusaidia watu hupata maneno kama haya na mengineyo.
Watu zamani hawana habari na wewe, lakini kidogo tu upate nafasi ya kusimamia mambo ya umma, hata kama ni mwadilifu, watu watakwambia la, yule ametajirika na pesa zetu bwana, yule ametajirika na pesa ya maskini, ametajirika na pesa ya kina fulani. Tayeb. Sasa hao kina fulani na kina maskini waende wote wawe ndio wasimamizi wa maskini wenzao? Si lazima kuweko na mtu ambaye ni mmoja msimamizi pamoja na wenzake. Sasa ikiwa huyu hafai, ataletwa kesho mwingine pia ataambiwa, huyu pia ametajirika na pesa zetu maskini. Tayeb, sasa maskini wataka kusimamiwa na nani? Wajisimamie wenyewe? Tayeb, alhasil mwanadamu ana tabia, akisaidiwa hulalamika na asiposaidiwa pia hulalamika. Huyo huyo unayemuita kwamba huyu bwana ametajirika na pesa zetu, lau angeamua kukaa tu ungeanza kusema ama wangeanza kusema, huyu si amesoma soma bwana, si ni mtu ana maarifa maarifa, si angetufanyia fanyia mpango akatusaidia na akatutafutia msaada na nini. Huyo huyo ndo analaumiwa, mbona hutafutie watu msaada? Akiamka kwenda kutafuta tafuta kwa ajili ya watu, ni hao hao watarudi wanamwambia huyu ametajirika na pesa zetu. Kwa hiyo mwanadamu hana usalama, akisaidia atalaumiwa, asiposaidia pia atalaumiwa. Allahu almusta'an. Wakamwambia, wewe ni katika waliorogwa, wama anta illa basharun mithluna, wala wewe si chochote, ni mtu tu kama sisi. Utaona na hili neno lina hatari sana, watu wakizungumziwa kuhusu mitume au kuhusu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanakuwa ni wepesi wa kusema mtume si ni kama sisi tu. Ni neno la hatari. Utaona waliotamka neno hilo katika Qur'ani wote walikuwa ni makafiri. Waliosema kwamba mitume ni kama sisi hawakusema kwa nia mzuri, wote walisema kwa madharau na kuwateremsha cheo mitume na kuwapiga vita. Sasa Muislamu hatakiwi atumie matumizi kama haya ya kusema nyinyi mnamsifu mtume, mtume si kama sisi tu. Taib, ni kama sisi, lakini anastahiki kusifiwa. Wewe unakereka vipi na sifa? Na amepewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Naam, mtume amezaliwa kama mwanadamu wa kawaida, lakini neno hilo unapolitamka unakusudia nini? Hakuna Muislamu asiyejua mtume amezaliwa kama tulivyozaliwa sisi, lakini mpaka useme kwamba mtume ni kama sisi tu, kama sisi tu, kisha ndio iweje? Yani basi la, mtume si kama sisi hivyo unavyofikiria wewe, ni kama sisi kwa kuzaliwa na baba wazazi wawili, lakini mtume ana namna yake nyingine, na yeye ashazungumza akisema, mimi si kama nyinyi, mimi nalala usiku, nalishwa na Mola na nanyweshwa na Mola. Basi hiyo imetosha kwamba si kama sisi. Mtume alikuwa akiunganisha kufunga saumu, yani anaweza akakaa siku tatu bila futari bila daku, saumu inaendelea. Masahaba wakataka kumuiga, akamwambia la, inni lastu kahaiatikum, mimi si kama nyinyi. Kwa nini? Kawabainishia, mimi nalala usiku, nalishwa na Mola na nanyweshwa na Mola. Yani Mola anampa nguvu ya mtu aliyekula na aliyekunywa akashiba. Masahaba wakasema sisi tutafunga kama wewe ya Rasulullah. Twendeni. Asubuhi wakaanza kufunga na Mtume. Ikafika siku ya pili watu wamepukutika kama walokunywa sumu, hawana tena nguvu. Bahati mzuri siku hiyo ukaonekana mwezi. Wana bahati siku hiyo ilikuwa imeonekana mwezi kwamba hakuna tena kufunga. Mtume akamwambia, ingekuwa hatukuona mwezi ningeendelea kuunganisha na nyinyi kisha nione kama mtafanya nini, kama kuwakemea. Hii hadith sahihi, Al-Imam Nawawi ametaja katika Riyadhus Salihin. Mtume alipoona hawa ni washindani wataka kumuiga, aliwawacha, si neno, twendeni basi tuanze pamoja. Wakaanza kufunga watu. Walipoingia siku ya pili, Mtume yuko vile vile na nguvu zake, kila kitu anafanya kama kawaida. Wale washashindwa wengine hata kusimama kwa sababu ya njaa, miguu haitaki tena. Binadamu akiwa na njaa miguu haisaidii, hata mikono haisaidii, upepo unaweza ukakuangusha kwa sababu huna energy, huna nguvu katika mwili. Bahati Mwezi ukaonekana. Mtume akarudi akawaambia, lau ingekuwa haujaonekana mwezi ningeendelea na nyinyi kufunga, kisha mungejua kama mimi sawa na nyinyi ama si sawa na nyinyi. Haya, kwa hiyo mtume ana mambo yake ambayo si sawa na sisi, ni binadamu naam, lakini si sawa na sisi. Wakamwambia, wa inna dhunnuka la minal kadhibin, na sisi tunakudhania kwamba wewe ni katika waongo. Wanamwambia mtume hivyo. Sasa kama wewe si muongo, fa asqit alaina kisafan minas samai in kunta minas sadiqin, kama wewe si muongo na ni mkweli, basi tuteremshie mapande mapande ya mbingu kutoka mbinguni tuone haswa. Qala rabbi a'lamu bima ta'malun, Mwenyezi Mungu anajua zaidi hayo mnayofanya. Fakadhabuhu, wakamkanusha. Fa akhadhahum adhabu yaumi dhulla, ikawachukua adhabu kali sana ya siku ya upepo mkali na giza. Innahu kana adhaba yaumin adhima, ilikuwa ni adhabu ya siku iliyokuwa kubwa sana. Kwa hiyo hawa watu waliteremshiwa adhabu namna hiyo, giza na watu kumalizika na upepo mkali na baridi. Huku katika suratu Hud wanamwambia Nabii Shuaib alayhi salam, wa ya qaumi i'malu ala makanatikum inni amil, nyinyi sasa fanyeni namna yenu mlioamua kufanya, yani nyinyi muna njia yenu na mimi na njia yangu. Hata Mtume aliwaambia Makureshi, lakum dinukum waliyadin, nyinyi fuateni mila yenu, dini yenu batil, na mimi nitafuata dini yangu ya haki. Tusitete, tutakutana kesho siku ya Kiyama, nani walikuwa wa kweli na nani walikuwa waongo. Tayib, kawaambia subirini, mutakuja kuona nani atakayeteremkiwa na adhabu yenye kumfedhehesha na nani muongo. Mimi niko na nyinyi, tusubiri. Kwa hiyo sasa wamebaki kusubiri. Walamma jaa amruna, ilipokuja amri yetu sasa ya adhabu, najaina Shuaiban, tulimwokoa Shuaib, walladhina amanu ma'ahu, na wale ambao wamemwamini pamoja na yeye tuliwaokoa pia, birahmatin minna, kwa huruma iliyotoka kwetu sisi. Wa akhadhat alladhina dhalamu sayha, na wakapatikana wale walodhulumu wakapatikana na kelele, sauti, saiha, ukee. Fa asbahu fi diyarihim jathimin, wakawa katika miji yao wamekauka kauka, wameanguka bila kutaharaka, kila mmoja amekauka kama vile kuganda. Sauti tu imegandisha watu, pamoja na ubaridi ya kuteremshiwa baridi kutoka mbinguni. Wao si walikuwa wamedai wateremshiwe mbingu, yani baridi kutoka mbinguni, au mbingu yenyewe ituangukie tuone kama wewe ni mkweli. Mwenyezi Mungu akateremsha baridi, hata sio mbingu kuteremka, baridi tu kutoka mbinguni. Na huku wakapigiwa sauti. Kwa nini sauti na kwa nini mara nyingine baridi? Sauti ni kulingana na vile walivyozungumza na kumjibu Nabii Shuaib, makelele na mayowe na kumzoma. Sisi hatuelewi hayo unayoyasema, sisi twakuona wewe ni katika waongo, minal kadhibin, na tunakuona wewe umerogwa. Yani maneno yamekuwa mengi kwao, kutoka kwao kwa Nabii Shuaib. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala aliwanyamazisha kwa kelele. Mwenyezi Mungu anapigiwa mfano wa kimwenyezi Mungu peke yake, lakini binadamu ukipigiwa mfano wa kibinadamu utaelewa. Mkiwa darasani mnakaa mnafanya fujo kama wanafunzi, akaingia mwalimu. Mwalimu huyu hakumpiga yoyote, alisema tu neno moja na kelele tu, halina haja wala hatuna haja kuiga mfano huo. Lakini wewe mwalimu akiingia kwa darasa akainua sauti yake kama kukemea watu, wanafunzi watafanyaje? Kila mmoja kimya, hakuna tena mazungumzo. Hii ni sauti ya kawaida.
Watu wanapokaa barazani wakizungumza na mashindano na majadiliano na habari za mpira na siasa na zinginezo, ghafla wasikie mlio wa risasi kwa karibu sana, utasikia sauti tena? Nadhani hakuna sauti baada ya hapo. Au usikie tu radi au ngurumo au sauti ya jet ile ya vita ambayo husikiwa sauti kabla kuonekana au baada ya kupita. Watu wote wanafanyaje? Kimya, kutaka kujua kuna nini. Sasa hizi ni sauti za kawaida tu, hazijafika kiwango cha kumuua mtu. Mwenyezi Mungu alipoona hawa ni washindani na wanampigia makelele mtume wa Mwenyezi Mungu, na walikuwa washaambiwa subirini na mimi nasubiri na nyinyi adhabu, Mwenyezi Mungu alituma sauti. Sauti huwa yatoka kwa malaika anayetumwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Inua sauti yako wamalizike hawa. Na sauti inaua. Sauti inaua. Na nafikiri watu wengi wamejaribu. Jaribu tu kwa vitu vilivyotengenezwa na binadamu. Hii simu yako ina rekodi kila siku hapa zinarekodiwa. Hizi simu zinafanya kazi ya kurekodi. Lakini lau utafungua sauti kubwa kwenye spika kubwa, ukaweka hii simu karibu ili ipate kurekodi, simu hairekodi, ile spika yake inapasuka. Ile spika ikipasuka, simu yako tena huisikii, hata ukipigiwa haina tena sauti. Nini? Sauti kubwa ya spika kubwa imeua sauti ndogo ya spika ndogo. Na hivi ni vitu vimetengenezwa na binadamu tu. Mara nyingine watu wenye matatizo ya moyo ambao hawavumilii mshtuko, wakija ghafla wakipitiwa na ndege za vita kina jeti na zinginezo, utaona wakianguka na wakizimia kabisa, kwa sababu sauti yao haivumilii. Yani moyo wao au nyoyo zao hazivumilii sauti. Ikiwa mtu wa kawaida ambaye hana ugonjwa wa moyo, moyo unaanza kushtuka na kama kutaka kusimama. Je, wagonjwa? Mishipa haipigi tena, imestop kwa sababu ya mshtuko wa sauti. Fikiria vile vile hapa microphone ikipiga mayowe na sauti ambayo ikielekezwa kwenye mwenzake huwa yapiga mayowe. Watu wote wanaokaa msikitini wanakereka kwa sababu ya hiyo sauti ndogo tu iliyotoka kwenye microphone ama kwenye speaker. Je, sauti ambayo ametuma Mwenyezi Mungu kupitia malaika waangamize hawa ilikuwa sauti sampuli gani? Sauti ilikausha watu, watu wakaanguka kama vile mtu amepigwa na umeme. Tayeb. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akawatumilizia sauti, fa asbahu fi diyarihim jathimina, wakawa ni wenye kuanguka anguka kwenye miji yao wakiwa wamekauka. Sauti imekausha watu, hakuna hata kutaharak. Kaan lam yaghnau fiha, kama kwamba hawakujikwasia jana katika miji yao, yani kama kwamba hawakuwa hai jana wakifanya shughuli zao katika miji yao, yani utadhani hakuna mtu. Na hili pia latokea, ikitokea mara nyingine tofauti za kivita kati ya wanadamu, kabila na kabila, ukapita kwenye kijiji fulani mpaka unajiuliza, kijiji hiki hata kuku haonekani, Watu kama wamemalizana wamemalizana, kama wamekimbia wamekimbia, utakuta mji hata sauti ya kuku husikii tena. Sasa hao ni wanadamu na wamepigana wao tu, mambo ya kawaida. Lakini hili la Mungu la kutumwa sauti ya kumaliza watu, kila mmoja akabaki kimya, amefariki. Bila shaka ni mambo mazito sana ambayo watu wa nyuma walipitia mambo mengi sana kama haya. Ala bu'dan li Madyana kama ba'idat Thamud. Mwenyezi Mungu anatuhitimishia akituambia umbali ulioje wa watu wa Madian katika kuangamizwa na kuondoka ulimwenguni, kama vile walivyowekwa mbali watu wa Thamud ambao waliangamizwa nyuma. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaangamiza hawa pia vile vile kwa sauti na kwa baridi, kwa ukee, na ikatokea pia tetemeko la ardhi, kwa sababu wao walimwambia mtume wao tutakutoa mjini. Tayib, wewe unamtishia mtume wa Mungu kwa kumtoa mjini, Mwenyezi Mungu anakuletea tetemeko la ardhi kuliko wewe, uonyeshwe kwamba hii ardhi si milki yako.
Kwamba waweza kumtoa huyu na kumtoa yule. Unaweza ukamtoa mtu kwenye ardhi na ukabaki nao wewe ardhi, ikiwa ardhi hiyo haijakumaliza kwa kutetemeka, iko siku utakufa na utaingia pale pale ulipomfukuza mwenzako. Kwa hiyo nyote hamumiliki ardhi. Utamiliki ardhi, utaishi baada ya muda, mwisho wako utakupeleka kule kule kwenye ardhi. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa awe ni mtu wa kuishi anapotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala asiwe ni dhalim, wala asiwe ni mtu wa kupinga manhaji ya Mola na mfumo wa kidini. Ajaribu kuishi kidini insha Allahu Ta'ala. Hapa tutakuwa tumemaliza kisa cha Nabii Shuaib kwa mukhtasar, na kinachofuata baada ya hapo ni habari ya Nabii Musa na Firaun. Habari ya Nabii Musa na Firauni ni habari ndefu sana, lakini insha Allahu Ta'ala tutawafahamisha kesho kama kisa cha Nabii Musa na Firaun kitaendelea ama kutakuwa namna gani, panapo majaliwa insha Allahu Ta'ala.